Natumai ubuheri wa afya mpenzi mtazamaji wa StarTV, karibu tujumuike sote kwenye kipindi cha Tuongee Magazeti tunachokutangazia kutoka studio zetu zilizopo jijini Dar es Salaam. Jina langu ni Christina Mbezi. Gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele lenyewe limeandika Komba azikwa kwa tingatinga, vijana waliokuwa wamevalia fulana zilizoandikwa jina la Lowassa waibuka makaburini. Ni habari hiyo inapatikana ukurasa wa 3, lakini ukurasa wa kwanza pia kuna habari semayo Ngeleja awatumia Zitto Mengi kujitetea baraza la maadili. Mbunge wa Sengerema William Ngeleja jana alimtaja mwenyekiti wa kamati ya bunge ya hesabu ya serikali Zitto Kabwe na baadhi ya matajiri wanaowafadhili wa bunge nchini kama sehemu ya utetezi wake mbele ya baraza la maadili ya viongozi wa umma. Na moja kwa moja na kuangazia ukurasa wa 3. Komba azikwa kwa tingatinga. Safari ya mwisho ya mbunge wa Mbinga Magharibi jana ilihitimishwa saa 9:25 alasiri wakati mwili wake ulipofunikwa na mfuniko mkubwa wa zege uliobebwa na gari maarufu kwa jina la Kijiko. Wananchi wamsaidia Nape ujumbe kwa Nyerere. Wakati wa kumuaga John Komba ambaye alikuwa mpiga kampeni mashuhuri wa CCM, kada wa chama hicho Nape Nnauye aliimba nenda baba, msalimie mwalimu, mweleze hali ya Watanzania ilivyo hivi sasa, mweleze hali ya nchi yetu ilivyo wakati huu, bila kutaja ikoje. Lakini wananchi waliongea na gazeti hili wamemalizia wimbo huo, wanaona hali ya nchi ni mbaya. Na nikiendelea kuangazia yale ambayo yameandikwa, kuna habari ambayo inasema Dewji sasa bilionea kijana Afrika. Mfanyabiashara maarufu nchini na mbunge wa Singida mjini CCM Mohamed Dewji kwa mara ya kwanza ameingia kwenye orodha ya mabilionea 29 akiwa tajiri kijana kuliko wote barani Afrika. Bei ya petroli yashuka tena. Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA imepunguza bei ya mafuta kwa mara nyingine katika kipindi cha miezi mitatu, huku punguzo la sasa likitajwa kuwa ni la chini zaidi katika kipindi cha miaka 6. Na ukurasa wa 6 kwenye gazeti hili la Mwananchi, luku ya zua tafrani Mbeya. Wakazi wa jijini Mbeya jana walizua tafrani baada ya kufunga ofisi za shirikisho za shirika la umeme Tanzania TANESCO kwa muda wakidai kupewa majibu kuhusu tatizo la upatikanaji wa umeme uliodumu kwa zaidi ya siku 5. China yafunga soko bidhaa za meno ya tembo. Waziri wa Maliasili na Utalii Lazaro Nyalandu amesema tumaini la kupambana na mtandao wa ujangili duniani limeanza kuonekana baada ya serikali ya China kufunga soko la bidhaa yoyote iliyotengenezwa kwa meno ya tembo kwa kipindi cha mwaka mmoja kuanzia sasa. Nchi kukumbwa na ukame. Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania imetoa taarifa ya mwelekeo wa mvua za masika katika kipindi cha Machi mpaka Mei na kusema kuwa hali ya mvua haitarajiwi kuwa ya kuridhisha katika maeneo mengi ya nchi. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Kwa upande wa gazeti Tanzania Daima, unyama unyama, watano wauawa hadharani kwa kuchapwa viboko, watatu wanyongwa Kilimanjaro, Dodoma nako Ni habari hiyo ukurasa wa 5. Lowassa Waziri Membe wategewa fomu ya urais, na habari hiyo pia inapatikana kwenye ukurasa wa 3, na moja kwa moja na kusomea habari hizo. Lowassa Waziri Membe wategewa. Wakati Chama cha Mapinduzi kimegoma kutangaza kuwafungulia rasmi makada wake 6 waliozuiliwa kujihusisha na siasa kwa miezi 12 kwa kukiuka kanuni na taratibu za chama hicho, sasa kimewategea fomu za urais makada hao. Na ukurasa wa 5 pia kuna habari ikitokea ukurasa wa kwanza ikisema unyama unyama. Wimbi la mauaji ya kinyama limeendelea kuitikisa mikoa kadhaa nchini na kusababisha vifo vya watu 13 katika mikoa minne ukiwamo Mara, ambapo wakazi watano wa kijiji cha Paki Nyigoti kata ya Ikoma wilayani Serengeti umeuawa kwa kupigwa na fimbo hadharani kwa tuhuma za kujihusisha na ushirikina. Na sasa naendelea kukuangazia yale yaliyoandikwa kwenye gazeti hili. Mwisho wa enzi, Kapteni Komba azikwa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Kikwete ameongoza maelfu ya wananchi mkoa wa Ruvuma na maeneo mengine ya Tanzania katika mazishi yaliyekuwa mbunge wa jimbo la Mbinga Magharibi John Komba kijijini kwake Lituhi. Ngeleja amtumia Zitto Kujitetea. Mbunge wa Sengerema William Ngeleja kupitia tiketi ya CCM aliyetuhumiwa kugawiwa shilingi milioni 40 kutoka kaunti ya Tegeta Escrow jana alitumia jina la mbunge wa Kigoma Kaskazini Zitto Kabwe kupitia tiketi ya Chadema kujitetea. Na nikiendelea kukuangazia ambayo yameandikwa, TMA yataka wananchi wajihadhari na mvua. China yazuia uingizaji meno ya tembo. Uturuki yajitolea kuwalinda albino. Jumuiya ya kimataifa imeamua kuingilia mauaji albino kwa kujenga kituo cha watu wenye ualbino nchini. Hilo ni gazeti Tanzania Daima. Kwa upande wa gazeti Mtanzania, Ngeleja alia na Zitto Escrow ajitetea mbele ya baraza kwa saa 3 alivyopokea mgao. Safari ya mwisho ya Komba, vilio vya tawala, Rais Muluzi amlilia. Na habari hiyo pamoja na habari nyingine zimepewa uzito kwenye ukurasa wa 4. Ngeleja amtumia Zitto kujitetea escrow, safari ya mwisho ya Komba ni habari ambazo zimeandikwa hapa. Inasema mbunge wa Sengerema William Ngeleja kupitia tiketi ya CCM ameshangaa hatua ya baraza la sekretariat ya maadili ya viongozi wa umma kumtaka ajibu mashtaka ya kukiuka maadili ya umma. Ukame wanukia mikoa kanda ya kati, TRA kudhibiti rushwa. Nikiendelea kukuangazia yale ambayo yameandikwa, Dewji Rostam waongoza utajiri. Na habari nyingine inasema China yapiga marufuku biashara pembe za ndovu. Hilo ni kwa upande wa gazeti Mtanzania. Gazeti Jambo Leo ni huzuni, Askofu Ndimbo asema kifo chake ni pigo, Malawi amlilia, Muluzi asema kimemshtua, Makinda alia na manabii wa uongo. Ngeleja milioni 40 kitu gani? Mbunge wa jimbo la Sengerema William Ngeleja kupitia tiketi ya CCM amesema shilingi milioni 40 alizopokea ni za kawaida na kuhoji zina tofauti gani na misaada wanaopokea watu wengine. Watuhumiwa mauaji albino kunyongwa, serikali yasema imechoka, waganga wa kienyeji kukiona cha moto. Hilo ni gazeti Jambo Leo. Gazeti Uhuru, wahisani waachie misaada, asema Membe, asema vinara wa escrow wameshatoswa. Mauaji 13 wa albino wahukumiwa kunyongwa, ni wauaji 13. Ngeleja amlipua Zitto, pumzika Komba. Hilo ni gazeti la Uhuru. Kwa upande wa gazeti Zanzibar Leo, hoteli ya trilioni 1.4 kujengwa Zanzibar, kuwa na kiwanja cha ndege na gofu. Siku ya uchaguzi mkuu hadharani. Zanzibar inatarajia kufanya uchaguzi mkuu Oktoba 25 mwaka huu ambao utatumia kiasi cha shilingi bilioni 7.1 hadi kukamilika kwake. Ngeleja taabani. Hilo ni gazeti Zanzibar Leo. Kwa upande wa gazeti Raia Mwema, mbio za urais 2015, pesa za wizi za sambazwa, kigogo usalama aibua madai mazito, mlango wa bandari da sasa wauzwa. Hizo pamoja na habari nyingine zimeandikwa ukurasa wa ndani kwenye gazeti hili kwa mtindo wa makala. Gazeti ni Raia Mwema.